الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. تماليزيا بإذن الله تعالى باب أخلاق من قرأ القرآن لا يريد به الله عز وجل. أخلاق za wale ambao wanaisoma Qur'an lakini malengo yao sio Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyad billah. قال رحمه الله تعالى: حدثنا أبو عبد الله محمد بن أحمد السوانيطي قال حدثنا مقدام بن داود المصري قال حدثنا أسد بن موسى قال حدثنا عبد الله بن وهب عن الماضي بن محمد عن أبان عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤتى بحملة القرآن يوم القيامة فيقول الله عز وجل: أنتم وعاة كلامي. Wataletwa وعاة القرآن، حملة القرآن، wale walioibeba Qur'an siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia: antum wa'atu kalami. Wa hadha alwa'yu yashmalu hifdha kalami Allah wa fahmahu wa aqla dalalatihi wal 'amala bihi, kama qala ta'ala: bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm. Kule kuibeba Qur'an yaingia ndani yake kuhifadhi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuyafahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuelewa makusudio ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutendea kazi. Haya yote yaingia katika alwa'i, kule kuyabeba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ankabut: bal huwa ayatun bayinat, Qur'ani ni aya zilizowazi, fi suduri alladhina utul ilm, katika vifua vya wale ambao Allah amewapa ilmu. Qala akhudhukum bima akhudhu bihi al-anbiya illa al-wahy. Fihi anna al-ulama warathatu al-anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala atawanyanyua daraja zao kama alivyonyanyua mitume wa Allah, bimaana wao wafuata mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na hapa kuna faida kuwa wanaovioni ni warithi wa mitume wa Allah, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama. Manabii mitume wa Allah hawakuwarithisha watu dinar wala dirham. Mitume wa Allah hawakurithisha chochote katika dunia, jamaa zao hawakuwarithi hilo. Wa inma warathu alilm, kile walichokirithisha ni ilmu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, kwa kila unapochukua sehemu katika ilmu ya kumtambua Allah umechukua sehemu katika urathi wa mitume. Na ukichukua nyingi umechukua sehemu kubwa zaidi katika urathi wa mitume. Na hivi ndivyo inavyotakikana kuwa mtu ajibidishe kukusanya urathi waliotuachia mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Leo ukitizama katika huu ulimwengu namna gani watu wanavyodhulumiana katika urathi wa kidunia tu. Subhanallah, si kuwa halali, dhulman wa udwanan. Ndugu wawili waweza kurithi wakadhulumiana mpaka wakawa hawazungumzi, kufa kutozikana, mpaka mmoja aweza kumuona mwenzake yule amekufa, wallahi jeneza yake aende. Kwa nini? Kwa sababu ya kijumba fulani ambacho mwenzake ashakiwacha na yeye pia atakiwacha. Wameteta kwa ajili ya kile kijumba, mmoja amemdhulumu mwenzake. Usiangalie nani aliyedhulumu, aliyekufa ama aliyekuwa hai, lakini watu wadhulumiana. Dhulma katika mambo ya urathi imekuwa nyingi sana. Watakuluna turatha aklan lamma watuhibbuna almala hubban jamma. Watu wamekuwa hawajali. Lakini ule urathi wa kikweli kweli wa uhai wa moyo, ni wangapi katika watu utaona wapigania kupiga magoti katika kutafuta ilmu? Hawamo kabisa. Ndio Abu Huraira radhiyallahu anhu arda akaenda sokoni asema, ya ahla suq, mbona nyinyi watu nawashangaa sana, kuna nini? Asema urathi wa Mtume sallallahu wagawanywa msikitini na nyinyi mmekaa hapa. Jamaa wakatoka mbio mpaka msikitini. Nafikiri walikuwa wafikiria kuganyizwa nyunga na kuganyizwa labda mitele ama nini, hamna chochote cha ganyizwa. Ukifika pale una watu wamekaa wasoma. Wakarudi wakamwambia Aba Hir, ya Aba Huraira, watuambia kuna urathi wagawanywa, tumefika msikitini hakuna chochote. Je, hamkuona watu wamekaa wasoma? Akasema naam. Sema ule ndio urathi wa Mtume wagawanywa alayhi salatu wasallam. Urathi wagawanywa watu habari hao. Lakini lau kama ingelikuwa leo kwa ganyizwa senti senti inshallah mia mia, misikiti isingetosha. Yani angalia akili za baadhi ya watu ziko wapi. Kile kitu ambacho kina faida na yeye fi dunia wal akhirah, habari nacho ana. Na kitu pengine kina faida na yeye lakini ya haraka haraka tu ana bidii nacho, na huu ni upungufu mkubwa. Hukuambiwa usifanye bidii katika dunia yako, fanya, lakini usisahau chakula cha moyo wako na roho yako. Wengi katika watu wamekaa wakawacha urathi wa mitume wa Allah, wagawanywa katika misikiti, habari hawana. Na yule yule aliyeacha urathi kama ule nyumbani anateta na ndugu yake kwa sababu ya chumba. Chumba hiki nakitaka mimi, kinaangukia kwangu. Twende kotini, twende. Tumekosana, tukosane. Mimi sitokuja kukuzika wala usije hata kuniombea dua, wacha kunzika. Ndio maisha yaenda. Tumeona wangapi watu wavunjiana majumba mpaka saa 8 za usiku. Ukiangalia wamedhulumiana tu katika urathi. Mwenzake amelala kutajiwe laanguka ile, mara bamba ile, mara wala nje. Kunani jamaa? Kunani? Twenda wapi? Ndugu yako pengine huyo. Subhanallah, ايش hadha hubbu dunya ila hadha alhad. Yani watu wamekuwa wapenda dunia mpaka imefikia hali mtu hajali shika, la yubali. Lakini yote imetokamana kwa sababu mmekuwa mbali na urathi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungelikuwa mumeupata urathi wa Mtume sallam, ungepunguza ile halaa na tamaa ya kupita mipaka katika hii dunia. قال محمد بن الحسين الآجري رحمه الله: في هذا بلاغ لمن تدبره، أي فيه غنية وكفاية، وفيه ما يحقق المقصود لمن تدبره. Katika haya maneno aliyotanguliza yatosheleza, yafikisha na kuhakiki malengo kwa yule mwenye kuyazingatia. Kizingatia haya maneno basi biidhnillahi ta'ala yatosheleza kukubadilisha.
Fattaqa Allah azza wa jalla. Hadha balaghu liman tadabbarahu wattaqa Allah azza wa jalla, na akamcha Allah azza wa jalla. Wadhālika بلزوم الأخلاق الفاضلة الكريمة وبتوقي الأخلاق المذمومة والأوصاف السيئة التي ساق جملة منها على وجه التحذير. Kumcha Allah kwa kulazimiana na tabia nzuri, tabia njema, na kujihifadhi kutokamana na tabia mbovu zilizosimangwa na sifa mbovu ambazo amezitaja jumla ya hizo sifa kwa wajihi wa kututahadharisha. Wa ajalla alqur'ana wasanahu, ay an tilka alawsaf aldhamima almutaqaddima, na akaihifadhi Qur'an, akaiheshimu Qur'an, akajihifadhi kutokamana hizo sifa mbovu tulizotangulia kuzisoma. Qala wabaa ma yafna bima yabqa, akauza kile kinachoisha kwa kile kitakachobakia, bimaana akauza dunia yake kwa ajili ya akhira. Ay dunya alfaniya bijami'i muta'iha, hii dunia ambayo itaisha kwa starehe zake zote akaiuza. Washtara biha al-akhirata al-baqiya wama fiha min na'imin kabir, akainunua akhira ambayo itabakia milele na ndani yake kuna starehe ambazo zitadumu na ni starehe kubwa mno. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika kitabu chake na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza hizo katika sunna yake, lakini ni wangapi katika watu ambao wayazingatia hayo? Warudi pale pale, wale ambao watakuwa wako tayari kuchukua urathi aliowacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao ndio watakaoishi na starehe katika hii dunia na kesho akhira. Ama wale ambao watapuuza urathi aliowacha Mtume sallam wa ilmu ya kisheria, hawa watapata tabu hapa duniani na kesho akhira. Kuna watu wapata tabu hata katika mambo ya ibada pia. Kuna watu wana roho mbaya hata katika ibada pia, haoni raha pia mwenzake akija kufanya ibada. Wako watu wa namna hiyo na utawaona. Subhanallah, tastaghrib min baadhi الناس. Almuhim, hizi tabia mbovu mbovu hizi zote hizi tulizozitaja huko nyuma, atakikana Muislamu ajiepushe nazo na ajipambe na tabia njema ambayo ni kinyume chake. Mlango unaofuata, babu akhlaqi almuqri'i idha jalasa yuqri'u wa yulaqinu lillahi azza wa jalla madha yanbaghi lahu an yatakhallaq. Ni kama hapa sasa azungumzia zile tabia ambazo atakikana ajipambe nazo sahibu alquran, haswa yule msomeshaji anayekaa chini kwa ajili ya kusomesha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mlango huu tutaishi nao kama tulivyoishi na ule mwingine, polepole inshallah tutakwenda nao mpaka tuumalize biidhnillahi ta'ala. Kwa hivyo kama tulivyotaja zile tabia mbovu, sasa tutataja tabia njema ambazo atakikana ajipambe nazo hamilul Qur'an, na hasatan akiwa ni mwalimu wa kusomesha watu Qur'an, atakikana ajipambe na tabia gani? Tutakuja kuona insha Allah ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.